Yes, nasikia inaga ushemeji tunakula. Leo kwenye maskani naenda kupiga mastori kuhusiana na muziki wa Singeli. Kwa nini wasanii wa muziki wa Singeli kwenye game wanakuja alafu wanapoa? Yaani wanakuja wanawika sana. Tulishaonaga kina Sholo Mwamba, tulishaonaga pia kina Manifongo. Yes, for this time around bwana, kuna mwamba ambaye anasumbua sana anaitwa J Combat all from Morogoro. Naye atatoboa. Sasa leo kupitia maskani naenda kupiga story na wanangu. Kwa nini wasanii wa muziki wa Singeli wanakuja alafu wanapotea? Nasikia inaga ushemeji tunakula. Yes. Leo wanangu, leo nimekuja kupoa kwao. Hii ni Azimio Central kabisa, inapatikana Morogoro. Na leo Dimswati ilikuwa si moja tu kutoka kwa mwanangu mmoja hivi anaitwa Myron Kizni. Huyu ni producer wa muziki, anafanya music yote ya Singeli, Bongo Flava, Imade na Wausi kabisa. Pasipo producer sasa hatuwezi kupiga story, lakini pia ukiachana na producer tuko na wanetu wasanii kabisa ambao nao wapo kwenye interest bado wanajitafuta tafuta, ila Mungu atabless siku yoyote nao watakuwa kama wao wengine ambao wapo top sasa hivi. Bwana Myron Keys, mbali sana nimetoka nimekuja hapa Azimio mzee wangu kama
Ndio, tunaukaribisha sana ndugu yetu.
ya unyama kabisa nangu umepoa.
Unyama mwingi.
Ah, fresh kabisa ndugu yangu, nimepoa.
Unyama kabisa.
Yaani dua shukrani kabisa.
Naona mtaa umepoa kabisa ile zi. Uongo mwanangu?
Ah, unyama sana, mtaa umepoa na mambo mengi.
Nakubali mwanangu. Mr Producer, leo mwanangu tupiki yangu leo nilikuja leo hapa wanangu wa maskani ambao wanataka siku zote mimi kunisikiliza kwenye maskani na kuja na topiki gani. Leo mwanangu tunataka tuongee issue moja, ni producer. Wasanii wa Singeli wengi sana wapo hapa Tanzania. Na wengi sana wamekuja na kupotea kwenye mziki wa Singeli. Tuliona kwa Manifongo na Sholo Mwamba kizazi chao kilikuwa kinaumiza sana na tukategemea watazidi kuwa na ubora ule ule miaka yote ambayo wao wapo kwenye industry music. Lakini tukaona sio hivyo. Manifongo hatujui yuko wapi. Sholo Mwamba ingawa naye bado anang'ang'ana ng'ang'ana. Yeye Dulla Makabila ndo King of Singeli. Tunaona kabisa ametuaminisha na bado yupo kwenye ubora wake ule ule. Sasa hivi tuna J Combat kutokea hapa hapa mkoani kwenu Morogoro. Vipi? Naye atatoboa, atashikilia bomba kama ilivyokuwa kwa Dulla Makabila?
Kwa mimi ninavyoona J Combat ni msanii ambaye anaandika sana, pia ana idea tofauti. Ni msanii ambaye yupo serious sana muziki. Naona anaweza akafika mbali mbali.
Yeah.
Yeah.
Oya wanangu, mwanenu kutoka Morogoro J Combat naye atatoboa au ndo wale wale watakuja afu watapotea mwisho wa siku hatuwaoni kabisa kwenye industry.
Yeah.
Wameridhika na walichokipata.
Ya, kama J Combat ni mtu mmoja msanii mzuri cha kwanza, anajua kutunga pia nisitoshe anajua kuimba.
Yep. Yeah.
Lakini kama atatulia kweli, ataamua kutulia kwenye brand, atatengeneza brand yake vizuri, mimi na imani atafika mbali.
Yeah.
Kwa sababu ni mtu ambaye anaimba, ni kitu kinaeleweka na kila Mtanzania au hata sisi tunajivunia kuwa na msanii wetu ni mzuri.
Yeah.
Yaani kiukweli nampa big up kaka, anajitahidi. Na imani atafika mbali.
Kabisa. Yeah. Tuna imani kabisa atafika mbele wa mchizi wangu. J Combat huyo hapa sasa hivi anaumiza sana kila unapopita mwanangu, sheria ni ile ile J Combat. Atatoboa naye atakuwa kama wale wanetu wale wakina Sholo Mwamba, Manifongo, Inaga ushemeji wakapotea. Shwa.
Kwanza kabisa kwa heshima, yaani kwa heshima yule mwamba anajua, anaandika, yani yupo fresh kwanza.
Yeah. Yeah.
Na mjamaa akaanza muda sana, nika struggle kwenye muziki mpaka sasa hivi kuja kufikia pale, yani kwanza amshukuru Mungu. Na cha pili aendelee kupambana.
Kabisa.
Riziki yake ipo. Kikubwa asilizike tu. Unajua mwanamuziki kushalizika ndio inakuwa ile basi.
Yeah.
Yaani usilizike kwa ile unachokipata, ni pambana uongeze kikubwa zaidi. Ukiona rizika, inakuwa sio fresh. Yaani kikubwa anajua sana mwamba.
Yeah, kabisa.
Namkubali, appreciate sana kwa heshima.
Bwana J Combat wanaona kukubali. Sasa turudi kwenye pointi yetu wanangu. Wasanii wa muziki wa Singeli wanakuja wanateka soko alafu ikipita miaka kadhaa wanapotea mzee wangu kama upepo. Shida ni nini?
Shida, kitu cha kwanza ambacho kinaharibia wasanii wa Singeli wengi, unakuta ule uhuni na usela ule pale. Kwa baadhi ya wafanya Singeli, umeona bwana, tunawaona wanaishi maisha mazuri kama wasanii tu wa Bongo Flava, umeona bwana, au wanaoigiza. Unakuta msanii ana kipaji kizuri tu, na pia studio zipo, aingie kurekodi, anaishia na rekodi tu mtaani. Inabidi aingie studio arekodi, afanye video, umeona bwana. Akishafanya video pia ataonekana, na kuonekana kutamuingizia hela na atabadilika na maisha yatabadilika.
Kwa shida hapo pointi kubwa ni usela umezidi sana kwa wanamuziki wa Singeli.
Yani wengi wanaamini wakiimba labda pengine kwenye vigodoro, kweli hawakatazi kufanya vigodoro, lakini waingie sana studio warekodi, kwa sababu sasa hivi muziki watu wanataka kusikiliza mtu akiwa kwake amekaa, umeona bwana, familia yake, mtu anasikiliza muziki mzuri, na muziki mzuri popote unapendwa, yani popote unapendwa.
Yeah.
Umeona bwana.
Wanangu, mnaungana na producer Myron Keys kwamba wasanii wa Singeli usela umezidi sana, ambacho ni kitu kinachowapelekea wao kushindwa kuweka ile consistency, mwendelezo mzuri kwenye kazi yao ya muziki.
Yeah, naamini kwa sababu msanii ukishajiwekea brand, Unajua kama hizi show zetu za mtaani, mtu ukishamuona ni brand zeni anakuja mtaani, anaitwa anafanya show kwa 30,000, 20,000, 30,000. Yaani ina maana inamtoa katika ule brand wake, kwa sababu mtu bwana kifaje combat bwana 30,000 bwana anakuja, lakini akishajiweka kwenye brand, ila zaidi waandike sana kiufupi kweli usela, bangi nyingi, pombe, yani kutokana na vitu wanavyotumia kwa unakuta ndio hivyo. Yaani kikubwa wakae kwenye msimamo, watunze brand zao.
Oa mwanangu, brand ni kitu jamaa kagusia kwamba ni brand. Mr Producer hapa Myron Kiza amesema usela. Umenyelewa usela mwingi sana. Mwanangu pia kwenye usela kagusia na brand.
Ndio.
Wasanii wa Singeli ni kweli wanashindwa kutunza brand yao, especially pale kwenye mashow wanapewa kiasi ambacho akilizishi kiufupi, yani brand hawaizingatii kabisa.
Ndio. Wasanii wengi wa Singeli yani brand yao hawaizingatii. Na unajua mwanamuziki ni brandi. Watu wanapenda brandi, kuona brandi ya mtu. Sasa mwanamuziki unapoitwa sehemu ukafanye show ya shilingi 15,000 unaua brandi. Na mwanamuziki kila mtu anakuzoea, kila mtu anakuona. Ah, leo huyu, leo nipo naye, leo nipo naye, kesho kafanya. Kwa hiyo ile unadharaulika. Kwa hiyo yani kikubwa yani mwanamuziki kwanza utunze brandi yako. Yani brandi yako wewe mwenyewe uitunze. Ukijithamini wewe wengine watakuthamini. Kwa hiyo yani kikubwa kujithamini wewe kwanza ili wengine wakuthamini.
Kabisa mwanangu, kikubwa kujibrand. Wewe mwanangu, wewe ni producer.
Yeah.
Ushafanya kazi nyingi sana, especially na wasanii hawa wa Singeli.
Ndio.
Ni kweli kuna changamoto zozote ambazo unakutana nazo kwa wasanii wa muziki wa Singeli na tofauti na wa Bongo Flava? Wana tofauti gani hapo?
Yaani kwanza wasanii wa Singeli waga wako sawa. Yaani ukiona msanii wa Singeli anaimba ujue kwanza ana usumbufu kwenye kurekodi, umeona bwana. Pia achukui muda mwingi, pia anakuwa na idea tofauti.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana, isipokuwa asilimia kubwa yani hawaamini kwenye studio, wanaamini hela nyingi.
Yeah.
Kuna unajua nikienda studio naweza nikatoa muda atataka muda 300,000 au 200,000, umeona? Ila kuna maongezi, mtu anakuja studio mnaongea, umeona bwana. Kwa mtu anajiwekea, nikienda studio nikiambiwa yeye labda 200,000 au 100,000, mimi itaniingizaje hela? Jushaelewa. Kwa hiyo unakuta anaimba na kitu, unaona kabisa dogo ana kitu. Umeona bwana, asilimia kubwa wanaofanya singeli ni wanaimba sana, wanaimba vizuri, yani wanaimba vizuri. Na muziki wetu tena hasa watu wa Morogoro hapa wengi wanapendwa, yani Dar, Arusha, huko Moshi, sijui Manyara, sijui wapi wanasikilizwa.
Yeah.
Umeona bwana. Kwa hiyo ina maana kama hata hizi platforms zinasaidia mtu na rekodi nyimbo kwa singeli, umeongea na producer wako, mmekubaliana, mnasaidiana, mnarekodi nyimbo, unapandisha kwenye platform, yani unajiupdate kama msanii tu wa Bongo Flava fresh.
Kabisa.
Yeah.
Hapo mwanzo umesema usela mwingi kwa wasanii wa muziki wa Singeli ambapo unapelekea wao kushindwa ku maintain game mwendelezo mzuri.
Yeah.
Umenyelewa? Vipi kuhusiana na management za wasanii wa muziki wa Singeli? Wao wapo kwenye industry ya muziki. Management zao je, zinakosa uimara mkubwa kama kwenye muziki wa Bongo Flava au serious hamna kwenye management?
Yaani hapo Dimswati kuna kitu kimoja ambacho wasanii wa singeli watu wengi wanaogopa kuwekezea hela kwa sababu ni watu wa kubadilika, yani hawataki kufika sehemu. Anaweza akatoa nyimbo labda moja akafanyia video kali, umeona bwana, ikai trend tu mtaani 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 hivi. Kwa mwisho wa siku hata anashindwa kuwa na discipline, anakuwa anavuka mipaka, yani dharau zinakuwa nyingi. Kwa mtu bwana mchukue mtu wa Bongo Flava ni asonaye. Kumbe hata singeli wapo wanaojua, ila isipokuwa discipline wazingatie na hivyo vitu wabadilike, pia wajue muziki ni biashara.
Kabisa mwanangu. Oya, producer Myron Kiza amesema kwamba management ambazo wana management wasanii wa muziki wa Singeli wanashindwa kuwekeza moja kwa moja kwa sababu wenyewe hawaaminiki, muda wote wanabadilika yani. Wanabadilika kistari gani yani ambapo wasanii inapelekea mameneja wasiwaamini kabisa?
Ya, kwa sababu manager anapoweka mkakati wake unakuta labda bwana mtu fulani, si ndio? Unahitajika ukae sehemu wewe, yani kifano muziki, yani mwanamuziki wa Singeli unatakiwa ukae muda wote kuweka akili ambayo utafute hiti, kwa sababu hata management inapokudhamini nataka ngoma hiti ili ifanye vizuri. Sasa anapokuwekea muda na ukae utengeneze hiti wewe, kwa sababu wasanii wa Singeli waga ndo kama vitu tuseme usela, unaweza kumtengenezea vizuri leo, kesho kutamala kaenda huko, anaweza kukutana na mtu mwingine, bwana achana na yule, njoo huku, unajua na yeye anaweza akamshauri wewe, mwambie bwana, labda kimfano bwana, labda wewe ni kama msanii wangu, unatakiwa upande sehemu kwa kiasi fulani ili na sisi kitulipe naye kikulipe kama mimi mwenyewe. Lakini mtu anaweza akatoka akakuacha wewe akaenda kufanya mziki kwa bei ambayo anajua yeye, akishakutana na masela zake ya isitoshe, wengine anakununua tu pombe, watu wanaenda wanapanda wanafanya kazi, basi inakuwa ile hata meneja mwenyewe na unamkata hali fulani hivi, unakuta anakosa imani kabisa.
Yeah. Yeah. Oh mwanangu, una ukweli washikaji walichoongea kina ukweli wowote hivi?
Ukweli wake kipo ndio. Kwa sababu kama hivyo meneja yani anataka wewe utoe kitu hiti, kiondoke, kisikike. Kwa hiyo yani unapomletea ugaigai, mara wengine unadhaminiwa freshi, mtu yani mambo bange nini sigara nini ndio vinatoa wengi kwenye reli, ndio maana mameneja anakuwa hawana moyo kamili kabisa yani wa kummanage mtu msanii wa singeli, ndio hivyo.
Okay, tukirudi sasa hapo hapo mwanangu, tunaelekea kumalizia. Manifongo, Sholo Mwamba walifeli wapi katika utawala wao wa muziki wa Singeli? Mpaka sasa hivi tunaona kuna vizazi vingine vimeingia wakina Meja Kuta. For this time tunaongea kwamba tuna mwanetu kutoka pa Morogoro, J Combat. Walifeli wapi wanetu?
Ya, yani hapo inakuja nguvu ya kupush. Umeona bwana. Wasanii wa zamani labda wakina Sholo Mwamba, wakina Dula, wakina Msagasumu, huyu hapa Manifongo, umeona bwana. Wanaamini muziki hahitaji vitu vingi. Ndio maana mtu anarekodi, anafanya ngoma, anaachia, kuna kwenye platform nyimbo mpya, unaangalia huyu Manifongo kaachia nyimbo. Lakini hawapromote bado, yani promote ili muziki bwana, media fulani, sehemu fulani, ni watu wakubwa ambao wanafuatiliwa. Lakini hawazingatii mitandao, hata TikTok unaweza kumcheki TikTok unakuta mwingine hayupo, umeona bwana. Lakini sifuatilii sana, ila kikubwa tucheze na nyakati, kwa sababu yani mambo yanabadilika sasa hivi, dunia kidogo utandawazi, umeona bwana, ehe.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaona jina, usipojua kucheza na mitandao bado inakuwa bado ni changamoto. Kwa hiyo lazima ucheze na mitandao. Kama mimi hapa napenda kuwashauri yani wasanii wote, sio nani sio nani, wacheze na platform, umeona bwana. Watu wanafungua ma platform, audio magi, ma Boomplay, maudio mengi, umeona bwana, wanapandisha.
Yeah.
Mtu video ana shoot video kali anapandisha kwenye platform TikTok, anakuwepo, challenge za kutosha, ndio muziki unataka vitu kama hivyo.
Oya, Marlon Chizi amefunguka. Walifeli wapi? Naona unavyoona kabisa kwamba wanetu hawa Sholo Mwamba, Manifongo na vizazi vingine ambavyo vilikuwa katika career hiyo hiyo wakati hao washikaji wapo kwenye lani racing kali sana za muziki wa Singeli. Walifeli wapi wanetu mpaka sasa hivi wamepoa sana, wanatoa kazi lakini haziendi kama mwanzoni?
Ya, tunaweza kusema kama huyo tu walivyoongelea kuhusu hilo jambo.
Yeah.
Ya, kwa sababu unaweza tuseme wote ni vile vile, wanaweza akatoa ngoma sawa, labda lakini ikawa ni nzuri, lakini ndo kama hivyo kwenye mitandao hawapo, kawatafuta wakafanya hivyo, kahangaika sana. Kwa sababu wanaweza katoa tu ngoma mtaani katoka. Yaani kikubwa tu wapambane kama hivyo, kuweka ngoma mitandaoni ambapo kila mtu anapokutafuta sikukose, ni hivyo tu.
Lakini hao wapo kwenye mitandao yote. Unapozungumzia Sholo Mwamba yupo kwenye mitandao, Manifongo yupo kwenye mitandao.
Ya, wanaweza wakawepo kweli na wapo na watu wanawasikiliza, ila mimi naona kikubwa tu wapambane ili support izidi kuwa nyingi, ili hata mziki wao uzidi kupanda, kwa sababu watu wanapokufuatilieni ndipo maisha mengine yanaendelea. Kiukweli hapo sina maneno mengi.
Kabisa wanangu, hapa ni maskani ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati, ni yule balozi wako wa leo, jana mpaka kesho kutwa, ambaye nimepewa dhamana ya kutembea kwenye kila maskani kupiga story na wanangu. Leo kwenye maskani tulikuwa tunapita na issue moja, kwa nini wasanii wa Singeli wanakuja kwenye game wanafanya vizuri, alafu miaka kadhaa ikipita hawasikiki tena, wamezima. Tukachukulia mfano kama kina Sholo Mwamba, Manifongo ni miongoni mwa wasanii ambao walifanya vizuri sana miaka ya nyuma, lakini for this time around watu wamekuja kupindua meza, wakina J Command, wakina J Combat, lakini pia kuna kina Meja Kunta na wengineo kwenye mziki huu wa Singeli. Lakini sasa hivi cha kufanya sasa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online, nenda pale dondosha comment yako kwa kile ambacho mimi Dimswati na wanangu leo kwenye maskani tunakiongelea, wasanii wa Singeli wa zamani walifeli wapi? Wanangu wakasema kwamba management, wengine wakasema ni nidhamu. Na wewe pia comment yako ni muhimu sana. Mimi naitwa Dimswati, kameramani ni Mo Runga kabisa ambaye amehusika kabisa kung'alisha huu mchongo. Yes, lakini pia nyuma yupo Jose kama Jose, yes, yeah, amehakikisha kabisa mambo ya mwanga tunang'aa kama hivi mimi na mwanangu, afu mwisho siku mambo mengine yanaenda. Lakini pia tulikuwa tunapewa chef kabisa na Fimif Barber Shop, ni salon ambayo inapatikana pale kipande cha Mazimbu Road. Kama wewe ni kijana ambaye unataka muonekano mzuri wa nywele, basi stop engine pale maeneo ya Mazimbu Road, ulizia Fimif Barber Shop iko wapi, watakuelekeza, utakuta bango limesimama kabisa imara. Fika pale, pate taji lako la nywele ambayo unalihitaji. Piga kokoto kali, piga kajo kali, piga kipara ambacho kimenyoka ambacho hakina hata punje ya nywele pale Fimif Barber Shop. Sisi tuna sign out kama hivi. Bye bye.